Habari wauzaji bora kabisa kwa kutokea. Ipo kauli moja ya mauzo ambayo inasema kwamba inaitwa ABC, always be closing, always be closing. Na katika kauli hiyo hiyo huwa anaweza kitu kwamba coffee is for closers. Coffee is for kahawa kama hii hapa ni wauzaji wakamilishaji kama sisi. Sasa leo nakwenda kukupa mbinu 10 za kuweza kuwakamilisha wateja wengi zaidi. Mbinu 10 za kuweza kuwakamilisha wateja wengi zaidi. Kuwakamilisha wateja kwenye biashara ni pale unapomgeuza mteja ambaye hajawahi kununua kwako akakubali kununua kwenye biashara yako. Hii ndio eneo ambalo wafanyabiashara wengi sana wanashindwa, kwa sababu wanaweza wakatangaza sana, wakarusha matangazo, wakaweka status, wakaongea na watu, lakini mteja akifika kwenye biashara akasema nitakutafuta wakati mwingine, akasema unauza gari sana, akasema ngoja niende nitarudi, wanawaruhusu wateja wanaenda, na mwishowe wanakuwa wanakosa wale wateja kabisa. Sasa ili kuepuka hilo swala la kutoroka na wateja, leo nakupa mbinu 10. Ya kwanza, tumia mbinu inaitwa ya uhaba. Mbinu ya uhaba, unamwambia mteja zimebaki chache, nafasi ni chache, zimebaki tatu, zimebaki tano. Hiyo inamsukuma mteja ili achukue hatua. Watu hawapendi kukosa vitu, lakini anakosa anachukua hatua mara moja sana. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili ni ukomo. Ukomo hapa unatoa kitu ambacho kina mwisho wa muda. Mwisho wa muda, mwisho ni leo, mwisho ni kesho, mwisho ni wiki hii, mwisho ni mwezi huu. Mteja anaona kwamba ikikaribia mwisho anakimbilia kuchukua hatua. Kama vile mbona ambapo tarehe ya mwisho kujiandikisha kwenye uchaguzi tarehe fulani, watu wanakazana kujiandikisha kwenye tarehe. Hivyo hivyo wateja wako wawekee sasa ni ukomo. Kitu cha tatu, wape uhakika, guarantee kwamba ukinunua hiki kitu, ukinunua isipofanya kazi, unaweza ukarudisha na tukakurudishia fedha zako au tukakupa kitu kingine. Inafanya kazi vizuri sana ni mbinu ya uhakika. Mbinu ya nne ni kuwapa thamani zaidi wateja. Mpe ofa, mpe zawadi, mpe kitu. Watu wanapenda zawadi, watu wanapenda vitu vizuri. Unapompa mteja kitu kizuri, anakikubali. Anaona kumbe anapata kitu kizuri, anapata ofa, anapata, inamsaidia zaidi. Mbinu ya tano ni mbinu ya urahisi. Watu wanapenda vitu vigumu. Watu wanapenda vitu virahisi, vitu virahisi, vitu virahisi, vitu virahisi. Mwambie hii rahisi sana wewe kufanya kazi. Hii rahisi labda matokeo haraka. Sasa hii haihitaji kufanya kazi. Watu wanapenda sana. Mbinu ya sita hii hapa ni ya baada ya urahisi kinachofuata ni haraka. Inafanya kazi haraka. Kwa mfano nikitumia urahisi na haraka, mtu anamwambia tunajua njia za kupunguza uzito, labda ni kula kidogo, kufanya mazoezi. Lakini inachukua muda mrefu kupunguza uzito. Unamwambia kunywa hii dawa utapunguza uzito haraka. Watu wanakimbilia kununua dawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanataka mambo ya haraka. Kwa hiyo rafiki yangu nakupa mbinu 6. Sasa hizo nne hizo zobakia hizo nne ndio za moto. Hizo nne siwaambii watu kwazi kama hivi. Hizo nne nakwambia wewe kama wewe, na ukizitumia na kuhakikishia utakamilisha mauzo makubwa zaidi. Kupata hizo mbinu nne, karibu kwenye MauzoTz, karibu tuwasiliane kwa mawasiliano ambayo yako hapo chini, na nitakupa hizo mbinu nne na nakuhakikishia utauza zaidi. Na kwa mantikio basi nimetoa nafasi 5 za watu ambao watanitafuta, watu watano. Nitawapa hizi mbinu kulingana na aina ya biashara ambayo wanaifanya, na wakizitumia hizo mbinu nne watakwenda kufanya mauzo ambayo ni makubwa zaidi. Je, wewe ni mkamilishaji? Je, wewe ni closer? Karibu tunywe kahawa,